So nimekuwa hapa nikisikiza wananchi na viongozi, watu wa kanisa, watu wa biashara, na mimi nikasema lazima nisikize Kiambu, kwa sababu Kiambu ikiongea, mlima imeongea, si ndio? Number two, Kiambu is not just any other county. Iko na 1.5 million votes. And Kiambu has the capacity to determine who will be the president of Kenya. Si ndio? So watu 1.5 million lazima nisikize sauti ya viongozi wao. Tuko na 12 members of parliament. And Kiambu ni watu ambayo wamechanuka kisiasa, wanaelewa hii maneno ya one single presidential candidate. Are you for it or against it? Mnataka tukuwe na one candidate ya kupambana na William Ruto? So ndio tumeitana hapa, ndio leo tuzungumze kinyumbani, tukubaliane, so that from there nikienda kuketi na wengine niko na mandate from you people. You know very well katika hii region no leader can decide anything for the people. It is the people who decide and the leaders implement what the people want. That is why I've come to consult the people, because it's the people who will decide. And I need their mandate. I need their guidance. I need their direction, so that as I engage my brothers and sisters in the United Alternative Government, I have a clear mandate from my people, and they'll guide me how to proceed, who to engage, how to engage, what is our bare minimum, what is it we can do, what is it we cannot do. And that is what is going on for the next 45. Now, ilikuwa 45 days. Kasongo alikuwa G7, sisi tuko G45. Si ndio? Nyinyi ni watu ya G7 ama G45? Eh? Ni G7 ama ni G45? So sisi tuko kwa G45. Mambo ya Kenya itapangiwa hapa Kenya. In 45 days tutakuwa tumekubaliana. And then we move forward. Mimi nimeona huyu Soprano akicheza na katiba. Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi ama Kibet Faruk, akili yako inateremka inakuwa ya Sudi ama Faruk, si ndio? Hii Soprano anasema ni profesa, anasema ati katiba ya Kenya ati inasema two term. Iko kitu kama hiyo? Unajua kwa biology kulikuwa na process mbili, moja inaitwa diffusion, ingine inaitwa osmosis. The movement of high concentration to low. Sasa hii Soprano kwa kukaa na akina Sudi, ile akili yake imekuliwa na akina Sudi, ameteremuka, ameenda chini. Wewe Soprano, the Constitution of Kenya says that a president is eligible not more than two terms. Finished. Haisemi lazima uende term mbili, inasema you can only go for two. The same constitution says there shall be an election every 5 years. So unaweza chaguliwa first term, term ya pili ufukuzwe, si ndio? So wewe Soprano, wewe unajiita profesa, wacha nikuelimisha kidogo, because hii kukaa na Sudi na Faruku imekuletea hasara kubwa. You are embarrassing us here in the mountain. You are reasoning like a standard one child. You are reading the constitution upside down. The constitution says a president is eligible for a maximum of two terms. But there is nowhere the constitution of Kenya says you must go for two terms. The same constitution says there shall be an election every, and hence on 10th August, there shall be another general election where your boss will be one term. If the framers of the Kenya Constitution wanted somebody to go for 10 years, ingesema president aende miaka 10, lakini ilisema aende miaka 5, arudi kwa raia. Huyo mtu yako Kasongo alisema anataka one term, arudi kwa raia, asipofaulu, asipo perform afukuzwe. And that is what has happened. Ameharibu Kenya, ameiba kila kitu, ameua watoto, amedanganya kila mtu, na ndio wa Kenya across the country, not just here in the mountain, They have decided William Ruto is one. So wewe Soprano, please don't embarrass us. You are our son. You are reasoning kwa kuketi na Sudi na Farouk has diminished your thinking. You are thinking like a standard one child and you are reading the constitution upside down. So take time. Yeah? I still have your number. I'll send you an abridged version of what the constitution says about the election of a president. Yeah? And the term limit for the president. Si ndio? Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Ni aibu si aibu? You are embarrassing us. Even children, students are embarrassed by the kind of pronouncements you are making, trying to please William Ruto. You are reasoning like somebody who has never been to school or somebody who has never read anything. And you don't seem to even understand the constitution. And then you say you are a professor of law. Wewe umetuaibisha sana ndugu yangu. Yeah? Sisi tunakuombea Mungu akusaidie. Hii kukaa na Faruku na Sudi ni hasara. Na mimi ndio nilikataa kukaa na hiyo watu. Unajua hii Faruku na Sudi walikuwa karibu kuja karibu na mimi, nikaona watanifanya nikuwe mjinga. Watakula ile akili yangu wanipeleke mahali wako. Ya pili, nimeona huyu Kasongo jana pale Kianyaga Stadium. Amesanya watu na mabasi. William Ruto cannot address an organic crowd. He can only address a hired crowd. Lazima watu wasanywe na mabasi ya shule, awalipe wamsikize. All the buses that were bought for schools are no longer available for students. They are for ferrying Kenyans from across the country to go and listen to William Ruto after payment. And that is why we are saying mambo ya William Ruto tumemalizana naye. If you cannot address an organic crowd, you cannot address farmers, you cannot address any Kenyan unless you pay them to listen to you. Your leadership has come to a cropper. So pale Kianyaga Stadium anasema ati anaongea mambo ya kahawa. Nimeona huyu flower girl anaitwa Waiguru ako pale. Wewe flower girl from Kirinyaga, if you took time, you would know and understand that as deputy president, I was given the function of coming up with coffee reforms, which I did for 2 years. And the farmers are now enjoying the fruits of the reforms that I initiated in the coffee sector. And I want to tell you, William Ruto tried to sabotage those reforms. One time I was in Colombia looking for market for coffee. Akaambia PS anaitwa Harsama to call all the coffee cartels in Weston Hotel wasabaratishe ile reforms nilikuwa nafanya. Nikamwandikia message nikamwambia, "Keep off wewe Kasongo, usiingilie kazi yangu because I want to have reforms to benefit coffee farmers." Today coffee farmers are getting a good pay because of the reforms that I initiated. Nimeona huyo flower girl akikwambia ati ulipie wakulima madeni. Wewe flower girl, if you took time to talk to Senator Murango and Gacheri, they will tell you ya kwamba mimi nilipigania pesa ya kulipa debt ya wakulima ya kahawa. In 2023, William Ruto approved 118 billion to pay debts for sugarcane farmers. And then I went to see him. I asked him, "You have done very well to pay for sugarcane farmers, and I want to thank you because they are Kenyans and it's good they get relief. But much as we have helped the sugarcane farmers, what about coffee farmers who assisted you to be president?" Akanizungusha for one year. I fought within cabinet committee and the cabinet. And I had one day huyu Kuria, hata kama amekuwa msaliti wa jamii, akikubali, niliwaita nikawaambia, "Nyinyi mawaziri ya mlima, wacha munisaidie tusukume payment of coffee debts ya wakulima." Ruto alijaribu kukataa, akatumia Aden Duale. Every cabinet meeting we went, when I tried to push For debt waiver for coffee farmers. Aden Duale would oppose until I became very tough. And the waiver of coffee debts, 7 billion was passed by the cabinet and 7 billion put aside for that work. The date I was removed from government, William Ruto cancelled that plan and took away that money. So wewe flower girl naitwa Waiguru, unapigia Ruto makofi hapo ati atusaidie kutoa madeni ya wakulima wa kahawa. He is the one who took away what we had already approved. I had pushed it successfully in the cabinet, 7 billion shillings. Lakini kwa sababu anachukia watu ya Mlima Kenya, anachukia wakulima wa kahawa, angetaka wakuwe maskini ndio watawale, akaondoa hiyo pesa. So when I saw that flower girl there giggling sheepishly, akimsifu Ruto ati amesaidia kahawa, Ruto ndio shida ya wakulima wa kahawa. Yeye amekuja hapo kujivunia ile reforms ambayo mimi nilifanya. Lakini tunataka kuuliza wewe William Ruto, if you are genuine that you want to help coffee farmers, can you reinstate the 7 billion shillings we had provided for in the budget? And you tell us how. Lazima ulete supplementary budget. Wewe flower girl sasa unasema afanye budget imepita. There is no money for paying debts for coffee farmers. So tell Kasongo, wewe flower girl, afanye supplementary budget, aweke 7 billion ilipie wakulima wa kahawa madeni yao. Then our farmers can benefit. Nikiingilia ya mwisho, mambo ya finance bill mliona vile ilienda. Wabunge wote ya Kiambu walitoroka, wasaliti. You know? Na mbali tuko na shida katika hii mlima ya wasaliti ni Kiambu. And you guys have a job to do. You must help our community. Pahali Operation Fagilia inatakikana ni Kiambu. Kisema harambee, mnasema fagia. Harambee. Wasaliti wote, Ichung'wa, Wamacukuru, Kiragu, Kahangara, Kagombe, Kururia, King'ara, Koimburi, Alice Ng'ang'a, Kawanjiku, tufagie tusifagie? Wamurang'a, eh? Wamuchomba, pahali iko kazi ya kufagia ni Kiambu, si ndio? Pahali inataka kifagio ile kali ni Kiambu, na si ni wewe utafanya. Nimeona William Ruto ukilalamika ati oh, kuna watu wanaitwa Gakunia, kuna watu wanaitwa Gitungati. Wacha nikueleze who are those. I don't think you know and what it means to the people of this community. Gakunia ni wasaliti wa jamii. Gakunia William Ruto ni wale watu unapea pesa wakusaidie kunyanyasa Wakikuyu. Gakunia William Ruto ni wale watu unapea pesa waharibu mali ya Wakikuyu. Hawa akina Kuria, hao ndio Gakunia. Wacha nikuambie William Ruto, hiyo Gakunia ni ile watu unatumia waende kuchoma mali ya Wakikuyu Gikomba. Wale watu wanaitwa Gakunia ni wale unatumia kufuta watoto wetu kazi. The people ambaye wanakufuata kuangaisha jamii yetu, na hao ndio watu wanachukiwa zaidi katika hii jamii. They are the most hated people in this community and their crime is never forgiven, and those people will be punished next year, si ndio? Nikuambie William Ruto, hao watu unaita Gitungati, let me tell who those are. It is this team here. Ni wale wazalendo, ni wale wazalendo wanasema hawatakubalia wewe kuhangaisha jamii. Ni wale wazalendo wanasema hawatakubalia wewe kuchoma mali ya Wakikuyu. Ni wale wazalendo wanasema hawatakubalia wewe kufuta watoto wao kazi. So when William Ruto, you talk about Gakunia and Gitungati, you don't know what you are talking about. It's a very emotive matter in this community. Na wewe utajua next year hiyo watu yote tukunia unatumia by saa 2 watakuwa nyumbani. And I can tell you, William Ruto, the punishment for the traitors of this community is even more severe than the punishment they'll give you. They will be punished more because betrayal is never forgiven in this community. It has no remedy. Those are the people you have bought to persecute this community, the community that made you president. You have given them money to turn against their own people. Tunasikia Thursday hii inakuja, umepanga na Moses Kuria vile atachoma mali ya Wakikuyu. Umepanga na Moses Kuria vile watu watapigwa. Umepanga na Itumbi na goons mkuje muhangaishe hao watu ya Mlima Kenya. Those are the traitors. Hao ndio unaita tukunia, na ujui iko jina ingine wanaitwa Kudangotume, iko ingine wanaitwa Gati, iko ingine Komerera ni wale walijificha bunge, wale Komerera ni wale they are neither here no, wanajifanya wako huko na wako wapi, si ndio? Let me tell you, wacha nikuambie Kasongo, you cannot save those traitors. They have crossed the red line against the community. This is a community that cannot accept betrayal. So hata ukienda kwa mikutano kulalamika ati wanaitwa tukunia, there is nothing you can do. Their punishment is ready. People are waiting for the date. So hiyo tukunia William Ruto nalia ati wanapigwa, utayarishe kwenda nao Sugoi. Mashamba yako ni kubwa. Uko na shamba umeiba pale Kilgoris wakati hapo. Uko na shamba ingine umeiba David, hiyo tutachukua. That one will take and reinstate it to the people. Yeah? Yeah, si ndio? Uko na shamba uko Sugoi, iko pahali ingine inaitwa Korere. Wewe hiyo wasaliti yote ya mlima uende nao. Their fate has been sealed. Ama hatujamalizana nao? None of them, I want to tell you, William Ruto, all those traitors around you who have betrayed their community, who have helped you to persecute the mountain people, who have helped you to wreak havoc against their businesses, who have helped you destroy the community and their economic base, their fate has been sealed. And there is nothing you can do. It has nothing to do with Rigathi Gachagua. It has everything to do with the community. And their case has been decided. Wote hawa kina Ichung'wah by saa 2 watakuwa nyumbani. I want to tell you. Hiyo ujue, nimeona ukilia, oh sijui watu naitwa tokonia, oh nini tena, nimeona unalia mambo ya kazi. Why are you crying? You are crying because you had a plan to isolate this community, 41 versus 1. We stopped you. We organized, united our people, and looked for our cousins. Today we are safe. Our cousins are with us. That is why you are bitter about cousins. Because your plan was a repeat of what you did in 2007. In 2007, you joined Raila Odinga and others and mobilized 41 against 1. When you hounded me out of office, your plan was to unite the rest of Kenya against the mountain. You wanted to isolate us. It has come to a cropper. We were intelligent enough to very quickly look for our cousins and form a partnership. Today, the mountain is not isolated. The mountain has new friends, our cousins. Our cousins. So I can understand your bitterness about the cousin movement, because your plan was to isolate this region so that you can finish us. And God has refused. We have good friends. We have our cousins from the Mijikenda. We have our cousins from the Bagusi, our cousins from the Abaluhya, our cousins from the Akamba, our cousins from the Kuria, our cousins from the Taita, from the Taveta, our Shemeji from the Ma, our friends from Somaliland, from Somalia. Sisi tuko sawa. We have many friends. Yeah. Na wewe William Ruto nikuambie, hapa Kikuyuni tunasema ukichimba shimo usichimbe iende chini sana, unaweza anguka wewe mwenyewe. Hiyo shimo ulikuwa unachimbia sisi, wewe mwenyewe unaweza ingia huko. You may have thought you can isolate our community, you may have yours isolated. Ulikuwa unatupangia to isolate us. In the process, it is possible you and your community can easily get isolated by the rest of Kenyans. And that is why you are crying about cousins. There is nothing you can do. Ukitaka kumeza wembe, meza. Makuzo wapendane wasipendane. Makuzo watembeleane wasitembeleane. Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute. I really want to thank our cousins from across the country for not agreeing to Ruto's plan to isolate the mountain people. Our cousins From Wamunyoro, from the foot of the mountain, I want to say thank you. We are indeed very grateful to our cousins. And you shall know we are good people because we don't forget good deeds done to us. Sisi ni watu ya shukurani. Our cousins Kalonzo Musyoka, tunakushukuru. Our cousin Fred Matiang'i, tunakushukuru. Our cousin Natembeya Wamalwa Sifuna, tunakushukuru. Mashemeji wetu akina Oleseki, tunashukuru nyinyi. Makazini wetu huko akina Makwere, tunashukuru. We are a grateful community. William Ruto wanted to isolate us and finish us. Mumekataa, mumesema tuketi pamoja. Tuko na shukurani. Na sisi tutaendelea kutafuta uhusiano na makuzo. Niendelee nisiendelee? Niendelee? Do I continue reaching out to our cousins and our in-laws and our friends? Yes, that is what we shall do. Finally, niseme nitakuwa nikitoa presa mambo ya hii maneno ya June 25th kwa ile maneno ambayo Ruto na Murkomen wanapangia Kenya na jamii yetu. Huyu Moses Kuria na Ichung'wah, ile maneno wanapanga ya kutoa fujo, ya kupanga wahuni kuja kupiga watu na kuchoma mali, ati ndio tusemekane ati sisi ndio hatutaki William Ruto peke yetu. Hata huyu Aden Duale alikuwa anasema ati hii shida iko tu mlimani. Everybody is against Ruto including his Kamagut backyard. Ako na shida na yeye, sio sisi. Sisi ni watu peace loving, na sisi hatutaki fujo, sisi ni watu ya amani. Sisi tunataka kuuliza Moses Kuria, wewe utatumika mpaka lini kuhangaisha watu wenu? Wewe Ichung'wah, last time ulipanga ukachoma Kikuyu police station, ukachoma courts, alafu unataka kuwekelea watu washitakiwe tena terrorism. Wewe Moses Kuria, kazi yako ni kulipwa na Murkomen kupanga goons kuja kuhangaisha jamii yako. We know what you are planning and we shall call you out. You want to hijack these demonstrations to cause fear and mayhem in the mountain so that the mountain people can be seen to be violent people. Na ndio serikali iwahangaishe, ndio viongozi wakamatwe wapelekwe kotini. Hiyo yote tunajua. Police are complaining, wanaambiwa ati wawachie goons wafanye kazi. Police are being told to escort goons. Murkomen ndio mwenye kulipa goons. Jana ameenda Citizen, he cannot talk. Alikazwa mpaka akawa confused. Anasema ati goons ni watchmen, akionyeshwa video anajifanya haoni. Murkomen is the one paying goons to cause violence in this country. The day we were attacked in Witima ACK, Murkomen mwenyewe ndiye aliwalipa. Siku nilitoka America ndiye alilipa goons. Hata hii ya kesho kutwa yeye na Raymond Omollo Kenya. Alafu ndio waseme ati hii maandamano imekuwa hijacked na opposition. Opposition has no business causing violence. Sisi tunataka kutoa William Ruto kwa kiti kupitia kwa debe next year. And we won't. We are too busy. We are too busy looking for a single presidential candidate to face William Ruto. We have no, as we want to remove William Ruto from office in a constitutional mechanism that is provided by the law. And we are asking our people, annoyed as they are, to cool down and to suppress their anger. They'll have an opportunity to express their anger next year on the 10th of August kwa debe. Hapo ndio mambo yote itakuwa, si ndio? Si tumesema yote? Wamesikia hawajasikia? Haya, sawa Emily, wacha sasa tuongee mambo yetu.